Vizuri. Niambie baba.
Naona leo umekuja kumsupport mtani.
Sijaja kumsupport mtani. Mimi nilishatangaza kwamba mtani mimi nitamsupport kimataifa, lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara kila mtu na njia yake. Kila mtu aelekee uelekeo anaojua yeye. Lakini nataka nikwambie brother, kwa performance hii, kwa jinsi alivyocheza Kagera Sugar na Simba, naweza kutamka pasipa na shaka, pasipa na wasiwasi kwamba hivi hawa wenzetu Kagera Sugar na Simba wanakamilisha ligi kuu Tanzania bara kwa performance hii. Lakini Taita bingwa mtetezi atabaki kuwa Yanga. Sisi tunacheza vizuri, wao wanakubali na sisi wenyewe tunafanyaje? Tunajikubali. Wao Simba wanatukubali na sisi tunajikubali. Ndio maana mimi naweza kuthubutu kusema tukikosa ubingwa msimu huu basi ni sisi wenyewe tuamue kuukosa kwa performance hii, kwa sababu mimi nilitegemea walivyocheza dhidi ya Wydad kule, nilitegemea watakapokuja hapa basi leo Kagera Sugar anaweza kanya hata 10 au 15, lakini kwa performance hii bado inanipa mashaka. Papatu papatu dakika za mwisho Boko anaweka kamba ya tatu. Ndugu yangu, kwa performance hii kwa Kagera Sugar hii ambayo ndio hivyo tena inaelekea kushuka daraja, ndugu yangu leo kwa performance hii piga pira jingi. Umeona Simba piga pira jingi, sasa amekuja Benchika, tunatamani tunasema bana ameshakuja kocha mpya anacheza vizuri, labda ametoka huko kwenye vilabu vikubwa, lakini mimi bado naona mara 100 Robertinho kuliko hata Benchika. Mimi naona
Sawa, lakini bwana wanasemeje? Wanasema kwamba yani sasa hivi, kwa sasa hivi kocha ni Benchika tu, au wengine wakafundishe ndondo. Hii wewe unaionaje?
Robertinho kwa mara ya mwisho amekanda watu hapa goli 3 mpaka goli 4, lakini performance ilikuwa ni ile ile. Nataka niwaambie hivi, hivyo hivyo kwa Benchika alikuwa, kwa Robertinho alikuwa anasema hivyo hivyo, umesahau kaka? Kwa Robertinho alikuwa anasema hivyo hivyo kwamba bana, mara sisi tunafunga goli moja lakini bado tunalizika na Simba yetu, lakini kwa saizi wamempata Benchika. Benchika nataka nikwambie hivi, akimaliza Krismasi unipigwe viboko 100 na makofi mawili kwa mkocha huyu, kocha wa Best Ruza, kocha aliyechukua kombe la Maluza, wamechukua wenzetu wakitegemea awape ligi kuu Tanzania bara. Kila mtu akishinda mechi zake, sisi tutakuwa mbele kwa pointi hizi mbili kwa performance hii brother.
Sawa. Sawa.
Kwa ndogo kwa performance hii brother, unataka kuniambia kwamba kweli wanaweza kuchukua ubingwa huu kwa Yanga ile uliyoiona kimataifa? Wanaweza kuchukua kweli ubingwa? Tuzungumze tu ukweli, tusipepese.
Lakini sawa, nimekuelewa. Lakini wanasema kwamba usitukane mamba wakati bado hujavuka mto. Kesho nyie mnacheza mchezo wenu pale Azam Complex Chamazi. Wenzenu wamepata ushindi wa goli 3. Nyie kesho tunatarajia nini?
Mtibwa Sugar ni bingwa wa ligi kuu Tanzania bara mwaka 2000. Young Africa Sport Club Yanga ni bingwa mwaka 2022-23. Wote ni mabingwa. Kwa hiyo kesho tutajua nani ambaye ana performance nzuri. Kagera Sugar sio bingwa. Kwa hiyo wamekutana matutusa kwa matutusa, tutusa mkuu ameonekana. Kesho kila mtu ndo ataona performance ya Yanga. Mtibwa tunaamini ni moja ya vilabu ambavyo ni size ya kati. Kagera Sugar huwa ananusurika kushuka daraja. Mtibwa tangu zama na zama ni timu ambayo inakamata nafasi ya 4, ya 5, ya 6 mpaka ya 10. Lakini Kagera Sugar ndo kama hivi tunavyoona ndugu yangu, mpira huu Kagera Sugar, na mimi nasema Kagera Sugar wangekuwa vizuri leo, hawa walikuwa wanachapika, umeshanielewa? Walikuwa wanachapika vizuri kwa sababu gani? Ni steka tu, wasajili steka mzuri. Hamisi Kiza ni steka mzuri, lakini kwa sasa amechoka, hawezi kuwafunga Simba. Lakini nategemea hivi kwamba wakisajili vizuri wanaweza. Simba leo wamefurahi, kila mtu anasema Benchika. Nataka nikupe mechi tatu. Huyu kocha akifika Krismasi nipigwe viboko 100 na makofi mawili. Naitwa Kefa Chengula from Makete Half London, kwa Festo Sanga na kwa Fred Vunja Bei. Young Africa Sport Club back to back mpaka 2030. Brother, tumeshachukua hii ya tatu, hatuachi. Acha ngano chanue pamoja na magugu yake. Mwezi wa 5 tutajua ngano ni ipi na magugu ni yapi. Kwa saizi hatuwezi kupalilia kwa sababu tunaogopa. Unaweza ukatoa ngano ukifirini magugu. Unaweza ukatoa magugu ukifirini ngano. Kwa hiyo vimefanyaje? Vimechanganyikana. Kwa hiyo nasema hivi, mwezi wa 5 ndio tutajua ngano ni ipi na magugu ni yapi. Acha watambe. Nakwambia hivi, tuko mbele kwa pointi 2. Kila mtu afanyaje? Akitai. Kila mtu akicheza mechi zake. Nataka nikwambie hivi, tunafurahi, tuna raha. Young Africa Sport Club, we mwandishi unakiri tuko vizuri na mimi nakiri niko vizuri. Simba wanakiri Yanga wako vizuri na sisi tunakiri Yanga tuko vizuri. Kwa hiyo tunatamba nje ndani. Yanga ni back to back mpaka 2030. Yanga Engineer Hersi, tunakuomba kaka, tunakuomba kaka kwa Simba hii saizi nakwambia hivi, bora hata Robertinho, yani kwa Benchika ndo kabisa. Mwezi wa 3 tunachukua kombe kaka, mwezi wa 3 tarehe 3 tunachukua kombe. Hiyo nisikufiche. Mwezi wa 3 tunachukua kombe. Tukichelewa sana ni mwezi wa 4. Acha wasimuona wanavyofurahi. Mechi 2-3 utakuta anasema Benchika out.
Sawa. Bwana
Anatoka mbali Benchika. Bwana vipi?
safi, naona mna vibe sana.
Kama kawaida baba. Vibe kama lote. Ili vibe ya tarehe 19.
Vibe kama lote. Bingwa nani leo?
Unauliza tena. Mwenye rangi yake ndio bingwa, sio sisi.
Nataka nijue. Au si?
Tunaikataa hii hapa.
Sio mwenye kijani?
Mwenye rangi yake.
Sawa, sawa. Sasa bwana, tumeona mchezo wa leo mmepata ushindi goli 3 kabisa. Mkiwa na kocha mgeni kabisa. Kocha kwanza mnampa asilimia ngapi?
Kocha kwa sasa hivi hatumuiti mgeni.
Kwa sasa hivi kocha wetu ashazoea hiyo, hapo ni kama kawaida, makapu yetu yale hapa ili linajaa magoli. Lishaanza leo tumevuna clean sheet moja na goli zetu tatu. Kwa hiyo hapa salamu ya tarehe 19. Wale jamaa wajiandae na tena wajiandae kweli kweli.
Wajiandae kweli kweli.
Wajiandae kweli kweli na hizi walikuwepo humu na hawezi kukosa hii mechi kama hii.
Naam, naam, naam.
Wapo.
Unasikia?
Wapo.
Lakini upande wa pili wanasema kwamba leo walitarajia mwafunge 10 lakini mmeishia 3. Tuweke kundi gani hapa?
Pointi ni tatu na goli zetu tatu tatu.
Tatu.
Hatuna mambo ya kuongeza ongeza. Hizo zikija 10 si nini na nini?
Hatuna mambo pokezi.
Wydad hapo. Huo tunampiga mbili tu, hatuna magoli mengi sisi.
Sawa, tumeona
Alafu tunaonyesha pira Benchika.
timu yenu imekuwa na performance nzuri kabisa. Mchezo unaofuata wa klabu bingwa anakufa ngapi Wydad?
Nakwambia nakufa mbili, mimi sitaki kuongeza nyingi, ni mbili na pointi zetu kama kawaida, nakaa na pointi zetu 5. Akija yule mwingine yule, na anampiga goli mbili vile vile, napanda juu.
Unasikia?
Tunaenda kule, tunaenda kupigia tena hata mbili, tuwe na pointi zetu 3.
Unasikia? Sikia moja, sikia moja, sikia moja nikwambie. Sikia moja nikwambie.
Hey. Hey.
Tunasema hivi, sisi kama Simba Sports Club, kama Kapu la Magoli unavyotuona hapa, kila apofikia muda wake huwa tuna slogan yetu mpya. Kesho hamasa zitaanzia hapa. Tutavaa sisi makoti. Tutavaa makoti mapema.
Mapema tu.
Hiyo haipingiki. Tulianza na mpira biriani.
Biriani.
Leo ni siku gani? Ni Ijumaa.
Ijumaa leo.
Kila Ijumaa ni siku ya biriani.
Biriani.
Tukaja mpira kokoto unaipata.
Ehe. Ndio.
Leo hii tumetoka mbali, mpira nini?
Benchika.
Benchika. Benchi, benchika.
Benchika.
Kesho tunafika hapa mapema.
Nikuonyeshe pia Benchika.
Ehe.
Tumetoka mbali.
Kambali benchika.
Tumetoka mbali.
Tunatoka mbali benchika.
Wale wale tumetoka mbali.
Benchika.
Inauma hiyo.
Ametoka mbali,
Hatari. Benchika.
Benchika.
oh, amepata Simba,
Benchika.
Benchika.
we ametoka mbali,
Hilo ni vibe la wekundu wa Msimbazi.
Benchika.
kuipata Simba, we ametoka mbali.
Benchika.
Sawa.
Benchika.